Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika video yetu ya leo tutazungumzia wakati wa azma, tatizo tulionalo, Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, la maradhi ya corona. Tumeona tumewekewa dawa ya kuosha mikono ambayo kwamba inaitwa hand sanitizer. Hand sanitizers hizi ambazo kwamba tunajiosha nazo mikono ili kujihifadhi na kujikinga na virusi kama hivi. Virusi kama hivi ambavyo kwamba vinasababisha maradhi haya, tumewekewa kuosha mikono na hand sanitizer. Hand sanitizer tumeambiwa na wataalamu kuwa zina nisba ya alcohol ambapo kwamba ni tembo, alcohol nisba 67%, wengine wasema 70%, asilimia 60 mpaka 70. Sisi kama tufahamu, mtu kutumia alcohol najisi ni haram. Kabla kuzungumza hukumu yake katika sheria, ningependa kuzungumza nukta ya kwanza kwamba je, hand sanitizers ambazo kwamba hizi zina alcohol ndio the only option ya kujikinga na virusi kama hivi, ama la kuna option nyingine? Kulingana na wataalamu wa kiafya na taasisi kubwa kubwa katika ulimwengu za kiafya kiongozwa na World Health Organization na Centers for Disease Prevention, Control and Prevention na taasisi kubwa kubwa ulimwenguni, wote wasema kuwa sabuni ya kawaida na maji kuosha nao mikono ni bora zaidi, inakinga zaidi virusi kuliko kutumia hand sanitizer. Kwa hivyo nukta hii muhimu sana tufahamu kuwa kwanza, sio option pekee ambapo kwamba tulionao katika kujikinga na virusi katika kuosha mikono ni hand sanitizer ambazo zenye alcohol. Kwanza ni hii. Pili, ile option ambayo kwamba iko nyingine ya maji na sabuni ndio better option kuliko hand sanitizer zenye alcohol, na hii si kwa maneno yangu, kulingana na research zilofanywa na wenyewe World Health Organization na Centers for Disease Control and Prevention zilizoko Amerika na taifa ulimwenguni, zenye kusema kuwa sabuni na maji inaua virusi aina zote kushinda hata hand sanitizer, ambapo kwamba kuna virusi vingine kama zenye kusababisha kuharisha, zenye kusababisha norovirus haziuliwi na hand sanitizers. Pia wasema kuwa sabuni na maji ni rahisi kupenetrate kwenye mkono ambao kwamba una mafuta mafuta kama grease. Ukitumia mkono wako una grease, ukatumia hand sanitizer haikusaidii. Sabuni na maji inakusaidia zaidi kwa sababu inaweza kupenetrate ndani ya mafuta na grease ikaweza kukuosha. Tumefahamu nukta mbili. Kwanza, si option pekee hand sanitizer zenye alcohol. Pili, kuwa ile option nyingine ambayo kwamba iko ya sabuni na maji ni option bora zaidi kushinda hand sanitizer. Sasa turudi huku tuseme hakuna sabuni na maji, una hand sanitizer peke yake ambayo kwamba ina alcohol. Je, kwanza hii hand sanitizer ambayo kwamba ina alcohol ni najis ama si najis? Ulama wametofautiana. Wako ulama waliosema najis ni alcohol ikiwa peke yake, ikichanganyika na kitu kingine huwa si najisi tena. Opinion ya kwanza. Opinion ya pili yasema alcohol ikiingia kwenye chochote, iwe ni percent kubwa ni percent ndogo ya najisi, kile kitu kinakuwa ni najis. Kwa hivyo option ya kwanza, kwenye chochote kile kitu kinabaki kuwa tahir madamu kuna yani si alcohol, pure alcohol. Opinion ya pili yasema alcohol ikiingia katika chochote hata kama ni percent ndogo, kile kitu chote kinageuka kwa najisi. Opinion ya tatu yasema kuwa tutaangalia percent, ikiwa kile kiwango cha alcohol kuingia katika maji mathalan ama katika any fluid ama any liquid, lau mtu atakunwa itamlewesha, wamesema itakuwa ni hukumu yake ni kama tembo, kwa ni najis. Kwa hivyo opinion ziko tatu. Haina haja kuja katika masala ambayo kwamba kuna ikhtilaf, yani wengine wamekwambia ni najis, najis, wengine wamekwambia angalia percentage, na tayari kuna option nyingine, yani kuna sabuni na maji ambayo kwamba haina alcohol, na pili yaweza kusafisha bora zaidi kushinda ile ambayo kwamba yenye alcohol, na kulingana haya ni maneno kwa research zao wenyewe madaktari na wataalamu wa kiafya. Jambo lingine, ikiwa mtu imembidi hana nyingine hospitali, clinic ama kwenye maafisi kubwa kubwa, sabuni na maji, hana option ya kutumia isipokuwa ni hand sanitizer ambayo kwamba ina alcohol. Mwelekezo ambao kwamba naweza sikwambii usitumie ukaja kujiambukiza na virusi. Tumia, Kwa sababu muhimu mtu kutunga afya yake, muhimu mtu kuchunga siha yake, ni wajib, si muhimu, ni wajib. Ikiwa huna sabuni na maji, ni wajibu utumie hand sanitizer ambayo kwamba hata kama ni najis, hata tukisema kwa ni najis, lakini ukishatumia uze ile hand uliojiosha nayo ukajipanguza nao kwenye nguo zako kwa najisisha nguo. Jichunge pia usipanguze nao uso, kama ni jasho ukajinajisisha uso. Tulia kiasi ya dakika, ikishakauka ile hand sanitizer ufungue tap. Bora tu unapofungua tap usifungue na mkono wako moja kwa moja, fungua kutumia tishu na ufunge kutumia tishu. Uoshe mkono wako, utwahirishe mkono wako kutoka na ile najisi ambayo kwamba ni hand sanitizer, kisha ufanye shughuli zako. Hiyo ni kuwa on the safe side. Pamoja na kuwa ukitaka kujilazimisha hao yote, wako ulama waliosema kuwa hand sanitizer madamu alcohol iliyoingia pale si pure alcohol, wamesema kuwa ile hata kama ni najisi yasameheka. Lakini Muislamu ambaye kwamba anachunga dini yake, anamogopa Mola wake, hujaribu kujitoa katika masala ambayo kwamba yana ikhtilaf, au on the safe side katika dini yake, ili asiingie katika masala ambayo kwamba ulama wanatofautiana. Kwanza, ukiweza kutumia maji na sabuni, tumia as long as you can. Kwanza ni better kiafya, pili katika dini pia haina najisi yote. Number 2, hukuweza kutumia maji na sabuni, umetumia hand sanitizer, jichunge baada ya kutumia, ikauke ile hand sanitizer. Ikishakauka kwenye mkono wako kiasi dakika moja, virusi vishakufa, ushasalimika. Tafuta maji mwenzako kama atakuminia kwenye mkono, uoshe mkono yako, ama utafungua tap. Bora tu uwe makini, usifungue tap kutumia mikono yako moja kwa moja. Tumia tishu, tumia elbow yako, ufungue tap, uoshe ile najisi, kwa maana uitahirishe, kisha ufunge. Usighafilike ukadhani ile hand sanitizer ikishakauka imekauka basi najisi imeisha. La, imekauka ndio, lakini leo utagusa yako ni maji maji, utainajisi. Kwa hivyo kabla hujagusa kokote, ikishakauka osha kwa nia, yani kwa kutahirisha, kwa lengo la kutahirisha mikono yako na najisi. Kisha baada ya hapo ushike unapotaka uswali. Usiingie kwenye swala yako na ulama wengine kwambia la, hiyo ni najisi, wengine kwambia si najisi. Usiingie katika swala na ikhtilaf, tembee na ikhtilaf. Lakini tu muhimu nisifahamike vibaya kuwa ingekuwa hakuna na maji tumeambiwa haifai, tungetumia sote hand sanitizer, bali ingekuwa ni wajibu, hata kama ni ikhtilafu, wengine wasema ni najisi, wengine wasema si najisi. Lau alamu angesema hata hand sanitizer haifai, ni alcohol, pure alcohol 100% ndio yenye kufungia, wajibu Waislamu watumie, kwa sababu kutunga afya yako ni bora kuliko kutunga kitu ambacho kina najisi kina najisi. Lakini kuosha baada yake ni wajibu pia uoshe, kwa sababu lengo lako ni kujitibu, na ile dharura inakuja kwa kadri yake. Usitokue dharura, umeambiwa la ni dharura, ni mgonjwa, basi ukatumia zaidi na kiasi inapotakikaniwa. Kwa hivyo mambo haya inshallah taala Mungu atuhifadhi na maradhi kama haya ambayo kwamba yamehifadhi Waislamu wote kote tulipo. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.